Naam, karibu sana mwanamichezo na mtazamaji wa Mlacha Media, tuendelee kujuzana zile taarifa zote za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri kunako pande tofauti tofauti, hasa zile tetesi za usajili, lakini pia maandalizi ya vilabu tofauti tofauti kuelekea msimu ujao. Na nipo na taarifa za klabu ya Young Africans ambao leo hii bana walikuwa na mchezo wa kirafiki ama mchezo wa kupimana nguvu dhidi ya klabu ya Singida Fountain Gate kutokea kule mkoani Manyara. Kumrazi sio Singida, ilishabadilishwa ni Fountain Gate FC kutokea kule mkoani Manyara. Mchezo huo bana uliweza kupigwa pale kunako uwanja wa KMC Complex pale jijini Dar es Salaam na klabu ya Young Africans wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1, mchezo ambao ulikuwa ni mzuri kweli kweli, lakini pia magoli ya klabu ya Young Africans yaliweza kufungwa na mchezaji kiungo wa shoka Azizi Andabwile, lakini pia bao lingine likifungwa na Offen Chikola, miongoni mwa wachezaji ambao ni maingizo mapya kunako klabu ya Young Africans. Mchezaji huyu tunakumbuka aliweza kusajiliwa na klabu ya Young Africans akitokea kule kunako klabu ya Tabora United ya kule mkoani Tabora. Ni ingizo jipya, lakini tayari amekwisha kuanza kuonesha ule ubora wake ambao alikuwa nao msimu uliopita. Tunakumbuka pia mchezaji huyu aliwahi kuifunga klabu ya Young Africans pale kwenye uwanja wa Azam Complex mabao 2, ambapo kwenye mchezo huo Young Africans walishindwa kutoka na alama 3 kwenye mchezo huo na wakapoteza kwa jumla ya mabao 3-1. Haya ni maandalizi ya klabu ya Young Africans kuelekea msimu ujao. Wanaendelea kuimarisha kikosi chao huku wakicheza michezo ya kirafiki kuona ni namna gani basi wanaifanya klabu hiyo kuwa na first 11 ambayo itakuwa na ushindani mkubwa, lakini pia kuwa na timu ambayo itaendelea kudominate soka la hapa nchini Tanzania, wakiwa pia ni mabingwa watetezi kunako kombe la ligi kuu kwa hapa nchini Tanzania kwa maana ya kombe la NBC Premier League pamoja na kombe la CRDB Confederation Cup, ikiwa pia wanaenda kushiriki michuano ya CAF Champions League ambapo msimu ujao utakuwa wa moto kweli kweli, na vilabu vingi vitaanzia kwenye hatua ya awali kabisa, huku vilabu viwili ndio vitaenda kuanzia kunako hatua ya kwanza. Bwana, hizo zilikuwa ni tetesi ama zilikuwa ni taarifa zinazohusiana na klabu hiyo ya Young Africans wakiwa wanaendelea na maandalizi yao pale Avic Town, lakini pia wakiendelea kucheza michezo ya kirafiki ama michezo ya kupima na nguvu. Lakini cha msingi sasa kwa ambao wanaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe, bado una nafasi za kuweza kusubscribe. Bado njia ni rahisi tu. Upande wako kulia hapo unaona kuna maandishi yaliyoandikwa subscribe. Ukiyabonyeza tu moja kwa moja unakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Lakini pia utakapoona alama ya kengele unaweza pia ukaibonyeza moja kwa moja, utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na kama kawaida kazi yetu sisi ni moja tu, kuhakikisha zile taarifa zote za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri kuna kwa upande tofauti tofauti unakuwa nakuletea hapa na unakuwa unazipata kwa uzuri zaidi. Hizo zilikuwa ni tetesi ama zilikuwa ni taarifa ambazo zinahusiana na klabu ya Young Africans. Langu jina ni Innocent Mlacha na hii ni Mlacha Media. Endelea kuifuatilia na uwe na wakati mwema.